Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Meseji ni nyingi, unatumiwa meseji, mtu anakutumia sauti, anakuambia unasikia hiyo, huo mziki unapigwa ni hapa jirani yangu kabisa, hatulali, serikali iko wapi? Unaona, hii ni saa 8 usiku, hao wanaoimba ni kanisa, ni jirani yangu kabisa, serikali mko wapi? Hii hapa ni baa, sijui kama hata ina leseni ya night club, lakini hapa ni kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi, ni kelele. Kwa hiyo imekuwa kero, na mimi hapa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nao wajibu wa kuchukua hatua, na moja ya hatua ni kama hivi kukutana na kuelezana athari za kelele au mitetemo iliyopo katika mitaa yetu. Wamiliki mko hapa wa kumbi za starehe, bar, tunajua mmefanya uwekezaji, lakini lazima mfuate taratibu na sheria, kwamba nafanya uwekezaji kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa. Je, ni night club, una leseni hiyo? Je, kiwango cha mitetemo kinaendana na taratibu zilizowekwa na kuthibitishwa na NEMC? Raha usijipe wewe tu, furaha usijipe wewe ukapeleka kero kwa watu wengine. Mtu ambaye jirani yako ana makazi na familia yake, wewe unafurahia kupata pesa na wateja wako, lakini unapeleka huzuni na matatizo kwa watu wengine. Chukulia hiyo nafsi. Ndio maana kuna taratibu sasa kwamba kiwango cha mziki, mitetemo ni ya kiasi gani, unakizi viwango hivyo, au leseni uliopewa inaendana na unavyofanya. Sasa mwisho wa yote, kutokujua ndio kunakuwa ndo excuse na kutafuta huruma pale ambapo NEMC au maafisa mazingira wanakuja kukufungia. Unaanza kuweka mitandaoni, baa fulani imefungwa, unatafuta watu wa kuonee huruma. Wateja wangu, natoa tangazo, serikali imefungia baa yangu. Jambo hili mimi nilikuwa sijui, ni kutokujua tu sheria. Huruma iko wapi? Unatafuta sasa huruma, sio sheria na kanuni. Lakini kwa nini uriski mtaji wako usifuate taratibu? Nataka leseni ya kiasi fulani, mitetemo hapa inaruhusiwa kwa kiasi gani? Wataalamu wapo, toa ushirikiano.
Serikali isingependa kufika tu ikafunga ikamwonea mtu ukapoteza mwelekeo na nini. Kwa nini hamtoi ushirikiano na watendaji waliopo? Kwa nini hamfuati taratibu? Kama wewe umeambiwa utafanya biashara mpaka masaa haya, kwa nini wewe unachukua mamlaka unajiongezea? Leseni hiyo huna. Ndio maana tumekutana hapa, nikiamini elimu ni muhimu kwanza kabla ya utekelezaji. Mtaelezwa mambo mengi. Mimi nilikuwa kumbe kelele ni uchafuzi wa mazingira, ni uchafuzi kama uchafuzi wote wa mazingira. Kelele, mtu anapata pressure, mtu anapata msongo wa mawazo, mtu anashindwa kulala kwa sababu ya kelele. Kwa hiyo niliwaambia hata viongozi wa dini, na bahati hili niliseme mimi Mkristo, akilisema Muislamu mtasema hapana, mimi nasema mimi Mkristo. Ona msikiti mtu akaujenga tu hovyo, alafu ukaambiwa huu msikiti haukuwepo, huwezi kukutana na shida hiyo. Mnapopanga mipango utaambiwa hapa kutakuwa na msikiti. Huwezi kukuta mgogoro wa msikiti unapiga kwamba msikiti huu unatupigia kelele au msikiti huu hauko eneo sahihi. Zaidi ni makanisa. Tuwe wa kweli. Akilisema Muislamu mtasema hapa, nasema mimi Mkristo. Sisi mtu anaanza kwanza, jamani, tukutane tufanye ibada. Mnaanza hivyo, au sio? Sebuleni pale mnaanzia hapo. Tutaombeana pale na nini na baraka zote. Halafu baada ya hapo nyumba hiyo hiyo mnakuwa mnakutana, mnaweka na vipaza sauti. Baada ya hapo kama eneo lingine lipo linaanza kujengwa kanisa hapo hapo. Sio sawa, ni eneo la makazi. Haiwezekani kwenye nyumba yako wewe ukaanzisha hapo hapo kanisa, ilikuwa makazi. Tumewahi kuona, ndio maana nawaambia nikiwa najiamini, kuna nyumba mtu ibadilike kama msikiti. Msikiti unajulikana. Kwa hiyo unaweza ukuta kwenye mtaa mmoja kukaa na watu usiku wanapiga kelele, wanasali kelele, baadaye inakuwa makanisa. Nishaongea nao kiutu uzima, niliwaambia, kaambia nawaeleza mie, sio jambo zuri, lakini ikaonekana kuna ulegevu wa watu kutoa vibali vya ujenzi kutoka makazi. Unasema kwenye makazi, unasema tumebadili, inajengwa kanisa, na unakuta mtu ana vibali. Sasa watendaji mpo, wakurugenzi mpo, tulisimamie hilo. Tunapogaa viwanja unaambiwa kabisa hapa kuna kanisa limechukua kanisa, hapa kuna msikiti, hapa kuna kitu gani. Lakini watu mnakaa, unachukua kama nyumba, baadaye unakuta kuna kanisa, kelele. Kwa hiyo mimi niliongea na viongozi wa dini, lakini leo pia kwenye hiyo semina naomba unialike, nitakuja tuongee kwamba yale ya serikali tumeshakubaliana. Na nyinyi mmeona ikitokea kanisa limefungiwa, walikuwa wanajenga, basi mitandaoni humo tunaonewa, Kulikuwa hiki, kunakuwa hiki. Kwa hiyo yale dosari zile za watu wetu wa kutoa vibali kwenye manispaa, sasa baada ya hili muwe imara, tusirudie makosa hayo. Na kubadilisha matumizi, tumeanza kuwasahau wananchi katika eneo husika. Miutasari mnafoji, ambia wananchi hawa wamekaa, tuliweka tangazo kama mtu mwenye pingamizi, tangazo lenyewe hata haliwekwi. Nasema uongo? Halafu unasikia tu kuna Shell petrol station. Hey, jamani hiki kikao kilikaa wapi? Ambia tangazo likaa hapo wiki nzima. Kumbe analo mtendaji kakaa nalo tu. Kwa hiyo tuache, tushirikishe wananchi wetu, lakini tutaelezwa hapa taratibu zipi, baa, leseni, kiwango cha mitetemo ni kwa kiasi gani. Tutoe ushirikiano ili ufanye biashara yako kwa uhakika bila kuathiri watu wengine na bila kuvunja sheria. Wataalamu wapo watatueleza. Kwa hiyo niliona hilo swala la kelele niliseme hivyo, na ni kazi yetu sasa watendaji, wakurugenzi mlioko hapa kuona kwamba mnashirikiana na NEMC kila hatua kudhibiti kelele na mitetemo. Na nyinyi wamiliki wa mabaa, ningewaomba kufuata taratibu zilizowekwa ili kutuondolea kero. Kulikuwa na hapo baa Masaki hapo, we imeleta shida, si Nigeria si nani wamefungiwa kwa sababu kuna apartment karibu pale, watu hawalali, watu wanaamua kuchukua, walilipa kodi ni advance, wanakwenda kwa mmiliki, tunaomba hela yetu, tunahama hapa, hatulali. Kwa hiyo hayo nisingependa yajirudie.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.